Na mtazamaji, na sasa karibu kwenye safu ya biashara. Watalii wa humu nchini na wale wa kimataifa sasa watalipa nusu ya ada zinazotozwa kwenye mbuga za wanyamapori. Hii inafuatia tangazo la waziri wa utalii Najib Balala. Balala pia alitangaza kupunguzwa kwa ada zinazotozwa wale wanaonakili picha za filamu kwenye mbuga hizo kwa asilimia 50. Taarifa kamili ni katika mseto wetu wa biashara.
Tangazo hilo la waziri wa utalii Najib Balala limewadia wakati sekta ya utalii humu nchini ikikabiliwa na wakati mgumu kutokana na janga la COVID-19. Kupunguzwa kwa ada hizo kutahusisha wageni wote wa nyumbani na wale wa kigeni wanaozuru mbuga za wanyama pori kuanzia tarehe 1 mwezi huu. Aidha, Balala ameidhinisha shirika la huduma kwa wanyamapori kutoa ruzuku kwa wenye mikahawa kwenye mbuga hizo ya kulipa kodi kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa mujibu wa shirika hilo, malipo ya ada kwenye mbuga za wanyamapori yamepungua kwa asilimia 47. Akiongea alipozuru uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi, Balala alielezea imani kwamba safari za ndege zitarejelewa hivi karibuni pindi masharti ya kudhibiti COVID-19 yatakapolegezwa.
Satisfied, but we have insisted. By Sunday, another team will come here to do the final inspection so that we'll be ready to open when the president makes the announcement.
Na serikali imesitisha kwa muda uagizaji wa sukari ya hudhurungi na miwa ambayo haijasagwa hadi kanuni mpya za uagizaji bidhaa hizo zitakapoidhinishwa. Waziri wa Kilimo Peter Munya amesema hatua hiyo ni sehemu ya mabadiliko yanayotekelezwa kwenye sekta ya sukari ambazo pia zitajumuisha kukodishwa kwa viwanda vya serikali vya sukari kwa muda wa miaka 29 katika juhudi za kufufua sekta hiyo.
Some millers obtained temporary permits to import raw cane from a neighboring country for a limited period of 3 months. But I'm told some of them have still continued to import cane even after expiry of that period.
Nayo benki ya Cooperative inasubiri idhini ya wadhibiti wa sekta ya fedha kukamilisha shughuli ya kutoa asilimia 90 ya hisa za benki ya Jamii Bora. Hii inafuatia uamuzi wa pamoja wa wenye hisa wa benki hiyo wakati wa mkutano wa siku ya Jumatano. Kufuatia mkataba huo, benki ya Cooperative itatoa mtaji wa shilingi bilioni 1 kwa benki ya Jamii Bora, mbali na kuteua bodi mpya ya kusimamia benki hiyo. Mwishowe, kampuni ya utoaji kawi ya miale ya jua D-Light na kampuni ya Shell zimetia saini mkataba unaonuia kutoa afueni kwa wateja ambao wameshindwa kugharamia kawi hiyo mwezi huu. Mkataba huo utawawezesha wateja walioathiriwa na janga la COVID-19 kuendelea kupata huduma hizo. Kampuni hiyo inawalenga wateja 100,000 kutoka Kenya, Uganda na Nigeria.